Huenda ni matamshi hapo jana ya wabunge kutoka jimbo la Turkana yaliyoilazimu idara ya upelelezi wa jinai kutoa amri viongozi kutoka jamii za Turkana na Samburu waandikishe taarifa kuhusiana na mauaji ya zaidi ya polisi 44 Baragoi.
That you come in the night to shell a village. They decided they better face them out in the valley. That's what happened.
Hii leo adhuhuri, mbunge maalum Maison Leshoomo alifika katika makao makuu ya upelelezi wa jinai kuandikisha taarifa. Kwa zaidi ya saa 2, Leshoomo anayedaiwa kwamba alishinikiza kutolewe amri ya operesheni hiyo alihojiwa na makachero. Mbunge huyo maalum aliyekuwa ameandamana na mawakili wake wanne pamoja na wabunge watatu wa kike anazidi kukanusha dhana kwamba alihusika kwa vyovyote na janga hilo.
Mimi sijui mtu, nimeitwa na nikafika na nikapeana ile walikuwa wanataka kujua. Sasa mambo ya mtu mwingine unaniuliza ya nini?
Na pengine kwa yale ambayo umeweza ku
Mbunge wa Samburu Mashariki Simeon Lesirma pia aliandikisha taarifa leo jioni katika makao makuu ya CID. Hata hivyo, wabunge wa jimbo la Turkana John Munyes, Ekwe Ethuro na Josephat Nanok walioamriwa pia wafike katika makao makuu ya CID walidinda kufanya hivyo. Mbunge wa Turkana Kusini Josephat Nanok anasema kwamba amri hiyo sio rasmi.
I should only heed summons from CID if they are written summons. I repeat, written summons.
Wabunge hao wanadai kwamba hatua hiyo ni mbinu ya serikali ya kuwadhalalisha.
One thing that I've said that I'm not going to give in to is intimidation and threats. Things have to be done properly. And anything that I say in this press center is covered by the privileges and immunity accorded to members of parliament that the law has given.
I have better things to do than reporting to the CID. I'm in Turkana, ensuring that my people get the basics of life that they have not gotten for the last 50 years. They need water, they need security.
Kwa siku 2 zilizopita, viongozi wa kisiasa kutoka jamii mbili husika kwenye mzozo huo wamekuwa wakilaumiana kuhusiana na mauaji hayo ya zaidi ya polisi 44 siku ya Jumamosi iliyopita eneo la Baragoi. Kati ya wabunge waliohitajika kufika hapa katika makao makuu ya upelelezi kwa mahojiano ni mbunge mmoja pekee aliyefika, huku wengine kutoka kaunti ya Turkana wakiamua kususia. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe, katika makao makuu ya upelelezi Nairobi.